Katika vita ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana hadi akapoteza meno yake, ilikuwa ni vita gani?
Swala ala nabii kidogo jina lake,
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia mateso mingi sana katika kueneza dini yetu hii ya Uislamu. Pale Taif alipigwa mawe na vile vile kuna vita moja alivyopigana aliweza kupoteza meno yake. Katika kipindi chako cha leo cha Al-Haajar Mtaani tutakuwa tukiwauliza wakazi wa Mombasa ni vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteza meno yake. Katika vita ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana, ni vita gani aliweza kupoteza meno yake?
Nafikiri kwa ni vita vya Badri.
Vita vya Badr. Nataka uniambie katika vita gani ambavyo Mtume Muhammad alipigana aliweza kupoteza meno yake? Vita vya Badr. Katika vita ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana hadi akapoteza meno yake, ilikuwa ni vita gani?
hiyo ni vita ya kutetea Uislamu.
Ilikuwa na jina hivyo vita, pengine utuambie jina lake.
Swala ala nabii kidogo jina lake katika kumbukumbu zangu kidogo yani kama limepotea kidogo.
Katika vita gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kupoteza meno yake ya mbele haya? Ni vita gani ambavyo Mtume wetu
Vita vya Badri. Aha.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna vita alipigana mpaka meno yake yakavunjika. Hivyo vita vilikuwa vinaitwaje?
Vita vya jihadi.
Vilikuwa na jina hilo vita.
Jina kwa ufahamu kwa sasa sina, kwa sababu mpaka niwe na utulivu.
Ni vita gani ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana hadi akapoteza meno yake?
Vita Uhud.
Uhud. Na wewe pengine ndugu yangu?
Uhud.
Mashallah. Hawa nyinyi ndio watu wa kwanza kupata swala hilo kwa leo, na kwa hivyo kuna zawadi yenu hapa, nyoteni wawili. Hii itakuwa ni yako, zawadi yako.
Shukran jazila.
Zawadi yako. Mabruk kwa kupata swala hilo.
Shukran.
Mabruk sana. Shukran.
Karibuni.
Asante sana. Ni katika vita vya Uhud ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kupoteza meno yake. Baadhi ya Waislamu walipata, wengine walikosa. Kikubwa katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani ni kuja kuelimishana, na jibu la siku ya leo ni vita vya Uhud. Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi na nyuma ya kamera ni ndugu yangu Abdulghafar Yusuf Abdi.